Kwanza ni kushukuru kwa kutaka kupata maoni yangu mimi kama Mtanzania, na kwa sababu ibara ya 18 ndani ya katiba yetu inaturuhusu tutoe maoni, lakini maoni ambayo hayavunji sheria. Na kwa swali lako ninachoweza kusema ni kwamba serikali ya awamu ya sita imeonyesha ukomavu wa kidemokrasia, lakini pia vyombo vyetu vya sheria kwa maana ya mahakama imeonyesha pia weledi kwenye utendaji wa kazi. Na mara zote mimi nimekuwa nasema kwamba vyombo vyetu vya sheria ni kati ya vyombo imara sana, na ni kati ya vyombo ambavyo vimekuwa vinafanya kazi kwa kufuata misingi, miiko, lakini wakati huo pia utu na haki za binadamu, ili Watanzania waweze kupata haki zao. Kwa mimi ninachoweza kusema ni kwamba nipongeze kwanza DPP kwa kazi nzuri, kwa kutambua kwamba ofisi yake ni ofisi kubwa, ina maslahi kwa taifa letu, ina maslahi kwa wananchi wetu, ina maslahi kwa jamii zetu. Kwa hiyo nimpongeze kwa hayo maamuzi aliyoyachukua, kwa sababu ni maamuzi ambayo yamelenga kulijenga taifa letu, kuondoa chuki, kuondoa uhasama katika taifa letu. Lakini kubwa zaidi nilichofurahishwa nacho, namna ambavyo Mheshimiwa Rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan alivyolipokea pia kwa alivyolipokea positive hilo jambo baada ya vyombo vya sheria kuchukua maamuzi, na yeye kama mkuu wetu wa nchi akaona akutane na kiongozi wa upinzani nchini, ndugu Freeman Aikael Mbowe. Kilikuwa ni kikao ambacho kinaonyesha Watanzania kwamba sisi bado ni wamoja. Kilikuwa ni kikao ambacho kinaonyesha Watanzania kwamba nchi yetu inafuata utawala wa sheria. Kilikuwa ni kikao ambacho kinaonyesha kwamba Mheshimiwa Rais wetu anajali haki, anatambua sheria, anaheshimu sheria, anaheshimu haki, lakini pia anapenda viongozi wa vyama. Ni viongozi wachache sana duniani ambao wanakutana na wapinzani na wakajadiliana, wakakaa pamoja, wakabadilishana ideas kwa ajili ya kujenga taifa letu. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba alichokifanya Mheshimiwa Rais ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa, kwa sababu yeye kama kiongozi mkuu wa nchi ameonyesha mwelekeo, ameonyesha njia kwamba Watanzania tumejengwa kwenye misingi ya kuheshimiana. Watanzania tunamaliza tofauti zetu kwa majadiliano. Watanzania tunaweza kumaliza tofauti zetu kwa mezani. Watanzania tunaweza kumaliza tofauti zetu kwa kukaa pamoja. Na huo utamaduni ulianzishwa na muasisi wa taifa letu hayati baba wa taifa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Lakini pia historically Tanzania tulipata uhuru wetu bila kumwaga damu. Tulipata uhuru wetu kwa kujadiliana na kwa mazungumzo na kwa maongezi tukaweza kuwa huru. Kwa hiyo hata wanasiasa wanapaswa kufuata mlengo huo huo kwamba linapotokea jambo ambalo linakinzana, watu wanatofautiana kisiasa, wanatofautiana kiitikadi, jambo kubwa ambalo tunapaswa kulifanya ni kukaa pamoja na kujadiliana kwamba namna gani tunaweza tukalimaliza, namna gani tunaweza kulitatua, namna gani tunaweza tukafanya mambo yakaenda. Lakini siku zote mimi nimekuwa nasema kwamba taifa letu linaongoza kwa uhuru. Moja, uhuru wa kujieleza. Mbili, uhuru wa habari. Tatu, uhuru wa kuamini na uhuru wa kuabudu. Ni jambo jema. Lakini mimi of course nimekuwa na msimamo pia ambao huwa ninapenda watu wanapo, yani mtu asivunje sheria kwa sababu uhuru upo. Mtu asidharau serikali ama kuidhalilisha serikali kwa sababu tuna uhuru. Hapana. Uhuru ukivuka mipaka ni vurugu. Ndio maana wenzetu wanaheshimu sana uhuru Wa kujieleza, lakini uhuru ambao hauvunji sheria, uhuru ambao unalenga kujenga, uhuru ambao unalenga kutuweka wamoja wa Tanzania, kwa maana ya Zanzibar, kwa maana ya Tanzania bara. Sasa usiwe uhuru uliopitiliza, kwamba kwa sababu tuna uhuru basi watu wafanye kwa kupitiliza. Kwa maana ya kwamba uhuru ambao unaweza kusababisha ghasia, uhuru ambao unaweza kusababisha kudhalilisha wengine, uhuru ambao unaweza kusababisha kuidhalilisha serikali ama kumdhalilisha kiongozi wa nchi. Kwa hiyo mimi nadhani jambo la kukutana Freeman Mbowe na Mheshimiwa Rais ni jambo ambalo linapaswa kupongezwa na ni jambo ambalo linapaswa kuwa mfano na msingi wa kujenga taifa letu. Na kwa kweli tunapaswa kushukuru kwamba tuna rais ambaye ameonesha ukomavu wa kisiasa, tuna rais ambaye ameonesha utu, tuna rais ambaye ameonesha kwamba Watanzania sisi ni wamoja bila kujali itikadi zetu. Tuna rais ambaye anaheshimu ubinadamu na pia anaheshimu haki za binadamu na pia anaheshimu sheria za kimataifa ambazo zipo kwa mujibu wa sheria na sisi Tanzania tukaridhia kuziheshimu na kuzitekeleza. Tuna rais ambaye anajali demokrasia. Kwa hiyo ninachoweza kusema ni kwamba amefanya jambo kubwa sana kitaifa na kimataifa, Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan, na nimpongeze kwa hilo kwa kweli kama mwanaharakati, kwa sababu mimi ni mwanaharakati na wanaharakati huo mpaka na kwenda kaburini hauwezi kufa kama walivyo wanaharakati wengine. Unajua, mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni. Jambo alilolifanya Mheshimiwa Rais ni jambo la kihistoria, la kihistoria. Sheria imefanya kazi yake kwa maana ya DPP na mahakama kwa ujumla wake, na upande wa serikali imefanya kazi yake. Baada ya mahakama ama sheria kufanya kazi yake, kwa maana DPP kutoona kwamba hana sababu ya kuendelea na kesi ile, akamtoa, na serikali kupitia kwa mkuu wa serikali yenyewe akaona muite kuonyesha Watanzania kwamba haya mambo sasa hayapo tena, tunajenga ukurasa mpya, tunajenga mahusiano ya kisiasa, ya kidemokrasia, ya kimazungumzo. Kwa hiyo sisi kama wanaharakati tunapaswa kumshukuru rais, lakini pia nimshukuru Freeman Mbowe kwa hekima zake, kwa uvumilivu wake, kwa kuweka maslahi ya taifa mbele, kwa sababu nchi ni yetu na tunaoweza kuibomoa nchi hii ni sisi Watanzania wenyewe. Lakini Mbowe ameonyesha kwamba hana kinyongo. Mbowe ameonyesha kwamba anaweza akasamehe, kwa sababu pia naamini ni muumini wa dini. Mbowe ameonyesha kwamba anaweza akashirikiana na serikali katika kujenga nchi yetu. Mbowe ameonyesha kwamba siasa si uadui. Mbowe ameonyesha kwamba siasa si vita, siasa si kuchukiana. Siasa ni siasa. Siasa ndio inajenga, ndio inaweka mazingira ya maendeleo katika taifa lolote lile. Siasa ndio inaendesha maisha ya kila siku ya wananchi, maisha ya kila siku ya Watanzania, maisha ya kila siku ya taifa letu. Kwa hiyo Mbowe alichofanya ni kuwaonesha Watanzania kwamba siasa sio uadui. Tunaweza tukajenga nchi yetu bila kuchukiana. Mnaweza mkajenga demokrasia bila kuchukiana. Mnaweza mkafanya siasa bila kuchukiana. Na nadhani wanasiasa vijana wanayo haki na mfano wa kumuiga Freeman Mbowe. Alichokifanya Mbowe ni jambo ambalo ni la kiungwana, ni la kibinadamu, ni la haki. Na unajua wakati mwingine tunazungumza haya, wako watu unaweza ukafanya jambo wakakuona kwamba haujafanya jambo jema, na kuna watu unaweza kufanya jambo wakakuona kwamba umefanya jambo jema. Kiongozi unapoamua kufanya jambo lako fanya, ukijua kwamba wako watakaokubali, wako watakaokataa, wako watakaokupongeza, wako ambao watapinga. Kwa hiyo ili kwenda mbele na kuleta maendeleo yaende, lazima usimamie unachokiamini. Kwa hiyo jambo alilolifanya Mheshimiwa Rais na Mheshimiwa Mbowe Ni mambo ambayo kama taifa tunapaswa kuyapongeza, tunapaswa kuyakubali, tunapaswa kuyaombea hata kwa Mwenyezi Mungu ili siasa yetu iwe kwa staili hiyo. Hata kama una jambo lako la madai, basi utumie hekima, utumie busara ili mambo yaweze kwenda kwa kuangalia maslahi ya taifa, maslahi ya wananchi, maslahi ya ardhi yetu na taifa letu kama Tanzania.